Ndugu, jamaa na wanakijiji waliandamana nje ya kituo cha polisi cha Limuru wakitaka haki itendeke na kuruhusiwa kumzika mwendazake baada ya mazishi kusitishwa mara mbili tangu marehemu aage dunia wiki mbili zilizopita. Wanaeleza kwa ghadhabu kuwa utata huo umeathiri, kwani gharama ya kuhifadhi mwili hospitalini imeongezeka huku watoto wa mwendazake wakihangaika.
Kama watu wa kijiji tunataka hivi, tusaidiwe na serikali kuzika hii mwili. Sasa sisi turudi kwa maboma tukafanye kazi yetu, na mtoto kama huyu wa shule wa form 4 arudi kwa shule, juu wale wengine wanasoma na yeye bado ako kwa nyumba. Kila siku inahesabiwa na kijabi 10,000, sanduku 500. Tutakaa mpaka lini? Sasa huyu mama atampeleka mpaka wapi? So wanatusumbua kama watu wana kijiji, na sasa tunataka huyu watoto waende kwa shule na sisi tuende kazini zetu.
Tumechimba kaburi mara mbili na tunafunika, tunapanda madisi.
Kulingana na babake marehemu, wanamfahamu bibi mmoja tu ambaye walioana miaka 27 iliyopita.
Yule namjua ni mmoja mimi ambaye sasa aliolewa hiyo 27 years ago. Huyo mwingine simjui kabisa. Ya, nilimjua Sunday.
Juhudi za kupata kauli ya aliyezua utata huo hazikufua dafu, huku kwa njia ya rununu akisema hana lolote la kusema kuhusu mzozo huo. Sasa wanafamilia wanamtaka polisi kumchunguza mwanamke huyo na kubaini ukweli.
Anatuharibia na kote tunaona kama ni biashara ako naye.
Sasa kama jana mimi kwa chifu tulikuwa tunasema kama tunaweza pewa nini oda hiyo gari isimamishwe juu hata saa hii anatembea nayo na sisago anatembea miguu.
Paul Njau, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.